Ndiyo maana usaidie huyu mama aliyejaliwa neema, saidia huyu baba aliyejaliwa neema, saidia hawa vijana ambao wamejaliwa neema asubuhi ya leo, kukuelekeza mioyo yao Bwana, ili Bwana unabii wa asubuhi ya leo upate kutua katika mioyo yetu, ili ipate kutuelekeza katika mapenzi yako, kusudi lako Bwana yapate kutimilika kwa ajili ya maisha yetu binafsi, kwa ajili ya maisha ya kanisa lako hili la Nayote, kusudi Bwana itimilizwe katika jamaa zetu. Tunahitaji neno lako ambalo ni uwezo wako Mungu, inaoleta wokovu kwa kila aminiye. Utupe kuamini Bwana, kusudi Yesu Kristo tusimame katika mapenzi yako na tuzirithi ahadi zako Mungu ambazo zimepatikana katika kitabu kitakatifu uliyekifanya kwa ajili ya wale wote ambao uliwaita Bwana na kuwafanya kuwa taifa lako. Asante Mungu, kwani taifa lako limekuwa hapa asubuhi ya leo. Umjalie neema mtumishi wako Bwana, ili umupe nguvu na ufunuo kutoka juu, alitoe unabii wako sawa sawa na vile ambalo umeliandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo, ili kanisa lako lipate kubarikiwa na Roho Mtakatifu aendelee kutenda kazi ndani mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeacha neno la asubuhi katika mikono yako. Amina.
Neema ya Yesu na amani itokayo Mungu Baba iwe na nafsi zenu nyote asubuhi ya leo. Nawaza shemasi unaweza acha somo lako wazi. Tutasoma neno la Mungu ambalo litatusaidia kutuelekeza namna ya kumwomba Mungu kwa asubuhi ya leo tena. Mungu na awabariki. Tufungue Biblia zetu tusome kitabu cha Mwanzo sura 26, tunasoma mstari wa kwanza tunafika mstari wa 3, kisha tunaruka mstari ule wa 20 na tunafika kwa aya yetu ya 22. Tuanze tukisoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Aya 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Kaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboti, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ni neno la Mungu, lipokee. Amina. Mnakumbuka ninyi nyote kwamba somo letu la hii mwezi ya 8 yote linasema Kwa kuwa sasa Bwana ametupatia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Na nilisema inaweza kuwa vizuri uibinafsishe na ujiambie wewe mwenyewe katika maombi na katika imani yako, unasema kwa kuwa sasa Bwana amenipatia nafasi na sasa nitazidi katika nchi. Neno hili turudie nyuma, tulisema lina shabaha ya kutuambia iko mambo yenye haikuwezekana juzi na jana. Ndio maana ya ile moja inasema sasa, Kifaransa inasema maintenant, inamaanisha kuko vitu vyenye juzi na jana vilikataa, lakini leo inaweza kuwezekana. Lina shabaha ya kutuambia ipo mambo tulikutanana nayo tukakata tamaa, tukaona sawa hapa haiwezekani, lakini hili neno linataka tujifunze kwa Isaka. Inamaanisha nini? Kisima cha kwanza alikichimba, wakakigombania, wakamnyang'anya nacho. Hata hivyo hakukata tamaa, akachimba cha pili, lakini alipochimba cha pili vivyo hivyo nacho kilipata shida, wakakibeba. Lakini hata hivyo hakukata tamaa. Bwana Yesu awabariki. Ambia aliye pembeni, ingali inawezekana. Haitakiwi tusuzestime Mungu tuliyemwamini. Hatutakiwi tusuzestime maombi tuliyoyomba juzi na jana. Maombi haikuwage na date d'expiration. Iko sawa, munipi masikio. Maombi haikuwage na date d'expiration. Maombi haikuwage na yalala kusema hii imechakaa tuitupe sasa hapa. Never. Maombi ina nguvu katika wakati wote. Haleluya. Hata kuna ile tunaiomba leo hatuone reaction, tunawaza haifanyi kazi, ni imo ndani ya kazi, iko inatumika, iko inafanya kazi. Na kuko tuliombaga miaka iliyopita na leo tunaomba kidogo, ni ile tuliyoiomba ile miaka ndiyo inafanya kazi sasa katika miaka hii. Haiko pale ndio nitafundisha leo. Sasa jana tulijifunza pamoja kwa nini Wafilisti walifunika vile visima, na tumeona kufunika maana yake nini. Lakini nilimaliza na neno moja jana, niliwaambia ipo mikono ya Wafilisti iliyofunika, lakini upo mkono wa Mungu wa uweza yenye inaweza kufunua vile vyote vilivyofunikwa. Nani mwenyiko mle ndani? Kitu ambayo inaweza kuwa iko juu yetu. Amsikie gisi bako wanabadilisha badilisha kila saa. Kitu ambayo inaweza iko juu yetu na ndio inavutaka vita vyetu tunaonaga tuko tunapitia. Huko mabafleze mwana suprime bagra ilishakuwa soko mule munani yenu. Zipo vita tunaweza ona tunavipitia na vinaleta wasiwasi katika maisha yetu kwa ukosefu wa mafundisho, kwa ukosefu wa kutokuelewa. Neno hili linataka likuambie, zipo vita utakuwa unaziona katika jamaa, katika kazi, katika nchi, katika majirani. Kama umefunzwa, kama umesoma Biblia, usiende mbali. Ipo kitu ya pekee na ya ajabu yenye iko juu yako, na ile ndio inasababisha vita vikubwa vyo unapitia, kwa sababu kuko kitu niliwaambia, kuko matiere zinaweza toka nchi nyingine, kuko makontener zinaweza toka nchi nyingine, hazipiti kufrontiere hivi hivi, zina alerte servisi zote. Inatakiwa kila servisi ihakikishe nini hii, ihakikishe hili jambo, ihakikishe likoje. Na wewe kama ni mchuruzi mwerevu utaelewa, mimi sina majaribu, Mimi sina shetani, mimi sina tatizo, lakini uchuruzi nilionao unabeba gharama kubwa, inabeba mali mengi, na kwa vile inabeba mali mengi, shetani kama unabeba vitu vya pekee na vya ajabu hawezi kukuachilia hivi hivi. Niliwaambia jana, kuna mtu mwingine Mungu anaelewa, huyu akipata hii kazi ni kanisa lote linapata kazi. Anajua huyu akipata hii kampuni, yule atapata nafasi, huyu atapata nafasi, huyu atapata nafasi. Na naelewa akazuia huyu, anazuia watu 100. Akibloke huyu, anabloke watu 1000. Na watu kwa kutokujua wanaweza wana X, Y, anapita vipindi vizito, anapita mashambulizi, anapita magonjwa, anapita sijui hiki, vya kwake haviendeki. Wanamuona sawa vile ni vyake binafsi, bila kutokujua katika ulimwengu wa roho kwamba na wewe unazuiwa ndani ya ule, na wewe uko bloke ndani ya ule, na wewe unazuiwa ndani ya ule. Raison pour laquelle niliwaambia jana, tunatakiwa tukiomba usijione mwenyewe, ona na aliye pembeni. Usimalize maombi na utamuka jirani, na utamuka mnayeomba naye, na utamuka mliyeamini naye, na utamuka mnayeabudu naye kanisa moja. Juu inawezekana kama wewe haubebi cha kwake, yeye anabeba cha kwako. Na ile mnatakiwa muielewe katika akili zenu. Wafilisti walielewa kwamba Isaka kuko maagano iliko juu yake, na maagano ilikuwa juu ya Isaka katika ulimwengu wa roho ilikuwa kuwatawala, ilikuwa kuteka ile nchi.
Pressentir de loin. Mpaka sasa tutaendelea, utagundua. Me nitakalolifunza leo ni nini? Ni juu ya nafasi. Biblia inasema kwa kuwa sasa Bwana ametupatia nafasi. Niliwaambia haiko ya kusema sema, ni ya kufanya exegese, ni ya kuzungumza neno kwa neno. Kwa kuwa sasa Bwana ametupatia nini? Nafasi. Hatutakiwi mu maisha yetu tukose nafasi. Nafasi ndiye mtu, nafasi ndiyo maisha. Niende mbali njoo niwafundishe basi kwa maisha ya kawaida. Hata kama utajaliwa neema, una kazi ya pekee, uko unapokea $1,000 na zaidi, unatoka Karale unaenda kupanga nyumba, unanielewa? Muumba uko unapana kama $1,000 le mois, wewe hauko mwenyeji wa nchi hii ya Bukavu. Mtasikia vibaya, mimi mtaelewa. Sisi wapangai tungali tunaikala hapa, hatuko wenyeji wa udongo huu. Wewe ambaye unalipa $1,000 huko Muumba, huko Nyawera, sijui wapi, na huyu ambaye ana metre 5 kwa 5 Karale, ana metre 5 kwa 5 Kadutu, ana metre 5 kwa 5 Nguba, ana metre 5 kwa 5 hata mule chini hewa bora, huyu ndiye mwenyeji wa mji huu. Huyu ndiye ulimwengu ya Bukavu inaelewa wewe ni wetu, wewe ni wa kwetu. Ninyi nyote mnaolipa zile madola elfu elfu mkawa wapangaji, hakikisheni hamuko wenyeji wa udongo huu. Amen. Hata Mungu anamwambia Ibrahim, hata kama nitaenda ninakuhamisha, utaishi maisha ya bunomade, mekuko kwe mimi nakuelekezea,
kuko kwe niko na kubeba. Kila kwenye Ibrahim aliingia, udongo iliitika, alilima biliitika, alifuga biliitika, mbingu zilikuwa zinaelewa uko msafiri, uko mgeni. Na ukaangalia vizuri, kila kokote alikoingia alipata shida. Sawa tu wanaangalia jinsi anaingia tu hivi, mgeni huyu, mgeni huyu anafanikiwa kuliko sisi, anafanikiwa kuliko sisi, anafanikiwa kuliko sisi. Niliwaambia mimi niko bouche autorisée kwa hii madhabahu, ninyi msisemeseme juu mtafungwa hii wakati. Wewe unawaza Mnyarwanda akafanikiwa maisha ya Bukavu, hivyo tena mnatobola macho. Ni kweli ni uongo?
Mbona kuna watu wa Bukavu wenye labda wanaendelea kuliko yeye? Kwa nini hamtomoi macho? Kwa sababu naelewa yeye ni mwenyeji wa nchi hii, lakini huyu yeye ni nani? Ni mgeni. Na mgeni yeyote akafanikiwa katika nchi ya watu, anabulula vita katika ulimwengu wa roho. Mnatakiwa ninyi wa Kristo, ninarudi kwanza ningie kiroho niache kimwili. Mnatakiwa katika maisha ya kiroho, haleluya, uhakikishe Bwana amenipa nafasi. Nikisema nafasi kiroho, mimi nasema madhabahu ya kuabudu. Hakikisha katika ulimwengu wa roho, mbingu zikishuka, zikilokalize, zikitembea, zinaangalia maagano ya kiroho, ipo nafasi, mbingu zinanisoma. Ipo nafasi ambayo roho wa Baba akitembea hawezi papasa papasa. Twende mbali na nyinyi. Eden. Wakati mnasikia kama nasema Eden, usiwaze kama njo shamba yote yenye Mungu alipatia Adamu. Njo nafasi yenye walikuwa wanakutanana na nani? Metere ilikuwa basi. Me nafasi ilikuwa kubwa. Me nafasi ilikuwa nyingi. Me kulikuwa fasi yenye Mungu akitaka kuzungumza na Adamu, tout ça se faisait. Adamu alikuwa wanazungumza na Mungu. Aliishi ule ushirika muda mrefu. Usiwaze Adamu aliingia katika shamba la Edeni leo na kesho akafanya nini? Akaanguka? Hapana. Ulikuwa na muda ya kuzungumza na Mungu. Mungu alimtengenezea nafasi yenye wakitaka kuzungumza wanazungumza na yeye. Niulizie aliye pembeni, kiroho unakuwa na nafasi au unakuwa na hewa ya mweo? Mnajua hewa ya mweo? Kuzerera. Hapa leo, hapa kesho, hapa leo, hapa kesho. Na niliwafunza, niliwaambia hakikisheni nafasi unayoiabudu ni Mungu ameiruhusu kwamba nitaabudu hapa. Usiabudu madhabahu usiohakikisha maagano ya ile nafasi. Juu mpaka Mungu aliambiaga Israeli, usiabudu kila mlima, usitoe sadaka zako kila mlima, usitoe dhabihu zako chini ya kila mti. Mungu akamwambia mpaka mahali nitakapopachagua mimi mwenyewe na kuliweka jina langu hapo. Kumbe kuko nafasi zingine ni za Mungu, jina lake halipo hapo. Nafasi hiyo haikutajwa kwa nini? Kwa jina lake. Tuhakikishe katika maabudu yetu, katika maisha yetu ya kiroho, nafasi tunayoiabudu ni Mungu ametuweka. Vita vikuje, vita visikuje, tuhakikishe tu kwenye niko ni Mungu ameniweka, kwenye mimi naabudu ni Mungu ameniweka. Tu niliwaambia hamuwezi enda nje, nguvu zenu haziwezi enda au-delà ya madhabahu ye mnaabudu, haziwezi. Ukristo wa mtu unatembea kulingana na maagano ya nafasi anayoiabudu. Asifiwe Mungu Baba. Kwa sababu nikienda mbali sasa kutoka katika maisha yenu ya kawaida, nikienda kiroho ya juu, kanisa kama mnaona lina nguvu, kanisa kama mnaona lina uwezo. Quand je dis l'église, moi je ne parle pas de l'église locale, moi je vois l'église universelle, le corps du Christ. Kama kanisa lina nguvu, kwa sababu Yesu kabla apae mbinguni alilitengenezea nafasi. Bado hawanielewi. Nafasi yetu ni Golgotha. Shibote mizizi yetu tunanyonya ni Golgotha. Yesu hakukufaka hivi ovyo ovyo. Ipo nafasi kwenye shibote nguvu zetu zinategemea. Haleluya. Mes chers amis, mjifunze hata kwa mababu zetu wapagani. Mbona iko sasa somo linakuwa nzito? Kwa mababu zetu wapagani walielewa ipo nafasi na ipo nafasi. Hata wakitaka kutafuta miungu yao hawakuitafutia muntalule ya vitanda yao. Mtu ananielewa hanielewi? Wakitafuta Mungu wao au miungu yao hawaitafutie msalo zao. Walielewa ipo nafasi yenye miungu yetu inapatikana. Na mara nyingine walifunga safari, wanaelewa anapatikana mlima fulani. Ndio maana unasikia senule basi bakikutana na shida.
Wakitaka kujisifu, wakitaka kujitukuza, wanasema siwezi sema mikrofoni ya madhabahu zigashane mumbiri ne mogo. Na kuna beba nasikia tu ile terme zigashane mumbiri ne mogo, banawaza hata Wakristo nabo unasikia wanasalimiana vile zigashane mumbiri ne mogo. Zetu za Wakristo haziwezi gashana mumbiri na mogo. Mumbiri na mogo yetu ni Goligota. Emumbiri ne mogo y'abami n'abachinji bamanyire ko abazimu babwe mumbiri yo baba ne mogo yo baba.
Amen. Hamupaswi kuishi hivi hivi ovyo ovyo. Kuko nafasi.
Aya. Mbona iko sasa niko nafundisha vyenye biko endelea akili za watu.
Kuko nafasi Mungu akipakanyaga, Mungu anakuja tu anaingia na ile nafasi. Bila kusema jina ya Mwira, bila kusema ya Bayongwa, bila kusema ya Piero. Me Piero anakuaga mwa ile nafasi. Mbingu zinaelewa zikiingia kwa hii madhabahu. Mungu akisema tu mimi natembelea madhabahu ya Nayoti leo, hatembelei hii chuma yenye iko hapa, hatembelei hii tapi, hatembelei hii. Anajua watu wangu wote ninawaona ndani ya ile maagano ya ile madhabahu. Wakitaka kwamba watoto wao walio huko, walio kule, walio kule, walio kule, wanaenda kwa mahero yao. Wanajua wakienda mwa ile mahero watoto yao wote bakolokalize mwa ile mahero. Amen. Hawezi kuzirizi baraka za Baba na nafasi unayoiabudia, mgulu moya ndani, mgulu moya nje. Confiance ya nafasi hauna, assurance ya nafasi hauna. Si ndio inatumaga babukavu banaujisha ujisha, banaujisha ujisha, banaujisha ujisha. Na nilienda mbali, niliwaambia mkutime, kuko kutime zizuri zenye hatuwezi rejeter malgré tunakuwa wa Kristo. Kuko bitu habiombe vipotee mu histoire. Mi babangu aliniambiaga, nikikuachia mang'ombe uzishi, nikikuachia vyote uzishi, ukinunua shamba zako uzishi, me yeye nilikuachia usiuzishaji. Amen. Ninasema amen. Ni wazi kwamba zipo mafundisho zingine ambazo zinawaambia, zinawaletea maenseignement, sijui zinatoka wapi. Zinawaambia, oh, mkienda kwenu mapepo ya kwenu itawafuata. Mapepo ya kwetu nifuate mimi, itaanzia tena wapi? Oh, babako ni mpagani usiende tena kwa mpango yako. Mamako ni mpagani usiende. Ile ni mafundisho ya wale wenye bako na imani za boga. Sisi Biblia inasema mtajua kweli na kweli itawaweka mumalize ninyi wenyewe huru kweli kweli. Haiko hata kutuweka huru, hapana. Tumejua kweli na kweli itatuweka huru kweli kweli. Amen. Lazima ili tupate kubarikiwa, kuendelea, tuhakikishe na kiroho tuna nafasi, na kimwili tuna nafasi. Hatutakiwi tukose adrese ya roho na tukose adrese ya mwili. Kazini tutakuwa na adrese, mundoa tutakuwa na adrese, kiroho tutakuwa na adrese, kimwili tutakuwa na adrese. Na mbingu zikishuka zinajua kwenye zinatukutana, zinajua nikitaka kufanikisha mama furaha ni mabriki, hapana makala. Hivi hizi maprojet logique vya kurandaranda papa sapa leo kesho hapa, never. Kila mtu atakuwa na yake nafasi. Niache hivyo kwa sababu leo siamini kama nitafundisha mengi, lakini ningali na dakika. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Nizungumze juu ya nafasi mahali. Uhusiano gani nafasi iliyo nayo na baraka zetu na imani yetu na mafanikio yetu. Nafasi zote, nikisema nafasi maana yake nasema mahali, zote ni za Mungu.
Munisikie vizuri. Nafasi zote, mahali zote ni za Mungu. Niseme kwa mfano ndio muelewe. Soko ya Kadutu ni ya Mungu. Soko ya Mashinji ni ya Mungu. Ya Nyawera ni ya Mungu. Ya Ferushi ni ya Mungu. Mbona hamsemi? Kama ile ya Brasserie kule, kama ya Mudaka ni ya Mungu. Me Mungu anazo makanuni za ulimwengu wa roho. Na zile makanuni za ulimwengu wa roho zinatumikaka na kila agano yenye Mungu aliweka juu ya kila kichwa hapa. Walimaji wa mchele wanaelewa ipo mchele ya bondeni, ipo mchele ya wapi. Ndio, kumbe mnaanza elewa. Wanaelewa udongo huu inatoaga tu miogo. Wewe ukitia maharagwe inafanya nini? Sasa ambia aliye wewe maharage ukienda mu udongo ya miogo utaota. Hamtakiwi, mnaelewa tuko tunashindwa na maisha, tuko tunashindwa na wakati kwa sababu hatumuendei Mungu ambaye anatawala wakati na majira. Mungu ambaye maisha yetu inakuwaga ndani ya mkono wake. Yeye ndio aliumba hii mabudongo zote. Me katika kitu alichoweka ndani yetu anaelewa hii nafasi inapatana na Mwira, hii na Piero. Mnihurumie kwenda nataja majina, mnakwazika. Hii na Bayongwa. Me Bayongwa akaparamukia hapa analaumu. Mwira akaparamukia hapa analaumu. Tusome Biblia. Njala ikakuja, sanjala inakuja, Isaka akasikia roho inamwambia lazima nihame. Me Mungu mwenye anaelewa kitu ambayo iko juu ya Isaka akamwambia Isaka, usiende Misri. Mbona alimuitikia Yakobo kwenda Misri wakati wa njala? Mbona hamnitie moyo? Mnanifuata au mnifuata? Mbona njala ilipokuja, mbona aliitikia Yakobo akashuka Misri akakutana, haiko vile? Mbona Isaka yeye wanamkatalia? Mbona watakuwa itikia mtoto wake? Ambia aliye pembeni, inatakiwa na kitu kilicho juu yako, inafuatana na agano yako, inafuatana na ahadi yako. Moja hili. Ya pili, inafuatana na mpango wa Mungu qui est le souverain. Et je le dis, et je vais le redire, et je vais le répéter encore une fois. Hatubarikiwi, hatufanikiwi bila kujua maprincipe. Amen. Principe ya kurithi Kanani ni utiifu. Mungu anamwambia Isaka, kaa hapa. Malgré sécheresse, ndakulisha hapa, ndakuvika hapa, ndakunywesha hapa. Mpaka Mungu anaenda mbali, anamwambia Peti, ya kwenda unawayawaya kwenda kwa Ameleki, kwenda Gerari, mimi siko na wewe, jiarrange ubaki, usiende Misri. Nilikwambia Isaka akafanya demi. Juu Mungu anamwambia usiende Misri. Yeye Mungu anamwambia ananikataza Misri, anaitika niende Gerari. Oro Mungu alimwambia mpaka nchi yenye nitakwambia. Muitike niende na vichanga juu ya kiroho, hiyo inatembea vile juu roho Mungu ndio anaviongoza. Juu anaweza vichanga vile juu mimi naipanga kuifundisha kesho, kumbe inalenga roho ya Mama Vanessa na hata kwa kesho. Juu ndio Mungu vile ndio anabeba. Kuko watu wenye bako banalaumu Mungu. Kwa nini hii uchuruzi? Kwa nini hii kazi? Kwa nini ulijidésorienter? Ulijidésorienter. Ulienda vibaya. Amen. Hamkwenda na Mungu. Ulienda demi Misri. Anamkataza Misri, me anasema naenda Gerari. Me Gerari hakupata vita. Anachimbua visima vyenye baba yake alifanya nini? Alikuwa amechimba, anasema hivi mimi nafika Gerari, mimi na renouveler visima ya baba yangu. Juu niliwaambia forage kwa Wafilisti ni utajiri mpaka leo. Na alisema hivi mimi nakwea mwa nchi sina utajiri mwingine. Ndafanya forage. Hii maji nikipata Bwana, mesa naipata. Ulimwengu wa roho inafanya nini? Niliwaambia
Maraba ile kisima moya hawakuinyang'anya. Juu ya baba yake walinyang'anya, yeye akafanya maagano wakairudisha. Me yeye wanaleta mayani na budongo na miti. Kiswahili lituambia nini? Kifusi. Wakafunika. Msikie ile ninawaambia, ni somo la ndani sana, ni vigumu mtu aelewe. Kuko wakati, kuko maisha mnaweza enda mnapita, mko mnaona mbingu hii mwangaza inafunguka kidogo, unaendelea. Inafunguka kidogo, unaendelea. Unawaza kama ungali mprincipe. Mais ni agano ndio iko ina reagir, mais haiko tena principe ya agano. Ni kusema nini? Watu wenye Mungu aliaganaga na wao panaweza kudévier principe, mais Mungu kwa sababu alishalapa na hawezi kujirudisha amo, aretirer maagano yaliagana. Wewe tena unaona kule bubonisi bubonisi bubonisi, unaenda unawaza mungali na Mungu, hamuko tena na yeye. Mais anaanza jisikia, mnihurumie lugha ya mama, njoo ninajua kujifasiria amo sana. Aliayo uheji yangu. Anaogopa kiapo. Anaogopa pati. Kuko jamaa zinaweza kuanzana. Mais akikumbuka kama baba na mama, ni watu ya leo juu hamuelewake tena culture. Akikumbuka baba na mama baliagana, baba jao hata wanafanya turuturu batabapatie. Juu wanajua bakibaima jao itabaua. Mais hawapatie tena kwa roho ya upendo, mais kwa roho ya woga. Alo, sio tena kwa roho ya upendo, mais kwa roho ya woga. Jiulize Mkristo uliyeingia hapa leo, ni kweli uko unasikia unaendelea, ungali unapata chakula, ungali unapata maji, loyer, mais unaona loyer unaipata mais difficile. Chakula unapata mais difficilement. Il faut reculer en arrière. Inaomba urudie nyuma ujiulize, nafasi niliyopo Baba ameniruhusu kuingia au nilijibeba? Katika maagano tuliyoagana na Mungu, ningali mwa principe au nimefanya nini? Juu Isaka hata kama alienda kwenye Mungu hapendi, alilima. Mais alipata chakula. Ng'ombe zake zilifanya nini? Mais utajiri kamili ya ile nchi hakuiaccéder hapo. Mimi nafundisha hivi, mnaelewa? Mimi nafundisha hivi, mko mnafanya introspection. Mimi siko hapa juu ya mademonstration kubaonyesha ke theologie nilisoma. Niko hapa niwafunze, sio ninayoisikia, sio ninajua kufasiri, ni yenye Mungu analenga juu ya maisha yenu. Kuambia hivi, zipo nafasi tukienda hatuaccéder kumiujiza, kubaraka za Baba, kwa sababu Baba aliagana na sisi, anatubeba basi katika ile maagano. Mais kuingia mukamilifu wa yenye alituahidia hatuioni na hatuigusi. Mlimo ni mzuri kwa Isaka, ufugo ni mzuri kwa Isaka, mais utajiri ya ile nchi ni forage. Mais est-ce qu'il a accédé à ça? Pourquoi? Alipikia à côté na principe ya nafasi. Enda mkadutu, unajua Mungu anataka ni REHOBOTI. Enda Mashinji, unajua kwangu ni Mashinji. Usijali na hewa ya soko ya Mashinji na budongo yake. Vile le souverain, vile Jehova, vile Mungu yetu amesema hapa, uende pale. Wewe usiangalie hali ya ile nafasi jinsi inavyofanana, jinsi ilivyo, mais uone mwenye anakuagiza kwenda, sababu ile nafasi haitakubariki sawasawa na uwezo wa ile nafasi, mais utabarikiwa sawasawa na uwezo wa aliyekupeleka hiyo nafasi. Ayaya, hatubarikiwi sawasawa na nafasi, mais tunabarikiwa sababu tuliheshimu kuingia nafasi kwa jina la Mungu aliyeumba nafasi. Amen. Unaweza kubali niendelee kidogo? Niwaambie nini watu wa Mungu? Tukisoma Kumbukumbu la Torati sura 2 mstari wa 4 mpaka mstari
Torati sura 2 mstari wa 4 mpaka wa 19. Mungu anaambia Israeli, mwende kila kwenye mguu yenu itakanyaga patakuwa. Mnitie moyo, niliacha nyumbani. Kila kokote kwenye mguu yenu itakanyaga patakuwa. Shabalira wewe wanabisi patakuwa. Wewe hauwezi enda na lile neno na unaenda mo principe doctrine. Mais ukisoma sasa Deutéronome chapitre 2 le verset 4, Israeli anasema. Sasa Mungu anaona wanaondoka anawaambia, mais tirez attention. Huko kabila zingine hizi tatu zitakuwa mwa ile contraire.
Musi utrepasi ndio msemaje? Musi hata msichukue cha kwao, usishindane nao. Juu ni wabaya. Mechuko maagano nilifanyaga nao niliwapatia zile nafasi. Munyang'anye tu Wahiti, Wahivi, Wayebusi, Wagirgashi, wa nani? Wana hamu kwa mkumbuki na Waperesi na Wakanani. Hizi kabila tatu kama nazikumbuka, Edomu. Edomu ilikuwa kabila ya nani? Esau. Mungu akubariki. Akamwambia kabila ya pili Waamoni na Wamoabu. Nao ilikuwa kabila gani? Ya Lutu. Au Mungu akubariki. Ambia aliye pembeni, uko bende tutatamkeni. Mwambie kwa nafasi tutatamkeni. Mwambie hata zinapakana na zile Mungu alipatia ndio tutazirukia. Chuma agano yetu na yao haipatani. Ndawafundisha kama mwalimu. Notre Dieu, il est tout autre. Il n'est pas ni chrétien ni païen. Il est Dieu. Mungu wetu ni mtawala. Hakuwa mpagani, hakuwa Mkristo. Anakuwa Mungu. Hizi akili zetu haziwezi kumemorize. Hawezi enea kwa bongo show ya na yangu. Ni kwa sehemu anatufunulia. Hamuoni Esau sanamkataa kama hatari. Me anamkatalia urithi wa Ibrahim, me anampatia urithi ya udongo. Na anaelewa kama Israel hata kama huyu peti hamjala, lakini ametoka mdamu ya ule baba kwa imani. Na yeye iko na kasehemu kake chunjo Mungu. Juu ya ile maagano anasema malgré désobéissance ya Esau, malgré nilimkataa nikaitika Esau, me pamoja na hii ile udongo ni yake. Usinyang'anye, utaniingiza katika jambo. Mwalimu mmoja kesho atakwambia kama Waamoni na Wamoabu Mungu alikataa juu udongo yao ilikuwa mbali, sio udongo ilikuwa mbali, watu ndio walikuwa mbali, kwa sababu walizaliwa katika aibu. Lutu anawazana na nani? Na binti zake. Na hata kama wamezaliwa na binti zake, huko kwenye roho wanataka wapeleke kiroho, haiko ya mafanikio. Hata kama walizaliwa na binti zake, na Mungu alielewa sa Lutu aliondoka na Ibrahimu. Ipo maagano nilifanya na Ibrahimu, kwa sababu kwa njia ya Ibrahimu nilimuokoa na moto wa watu. Na sio nilimuokoa na ile moto ya Sodoma na Gomora. Kwenye alienda nilimwambia kutakuwa kwake. Alifanya mihenyango yake ya mihenyanga, lakini kwa nishampatia siwezi kunyang'anya. Inamaanisha nini? Huko watu wanaweza zini, wanaweza iba na watatabiri. Isiseme tu wanabii, kuko wachungaji wanaweza haribika, wanaweza fanya dhambi na watahubiri hivi nilikuwa na wahubiri na mnabarikiwa, lakini kumbe hawako tena mprincipe ni agano. Sasa mtu binafsi, shauri kwetu ni gani? Shauri kwetu ni kutuambia hivi, hata kama nitajazwa kwa hii madhabahu, haleluya, hata kama nitabarikiwa kwa hii madhabahu, hata kama mtaimba, Mtatoa, mtaomba, mtafanya hiki. Inaomba turudie kwa sababu ya kiroho. Tujiulize, ni kweli mimi nabarikiwa, ni kweli niliimba vizuri leo, nilihubiri vizuri leo, lakini roho angali hapa. Juu dhamiri haziogopake. Jiulizeni, hata kama mie Mwira, mimi naweza hubiri hapa, mtabarikiwa. Mimi najua secret yangu na Mungu, na ile dhamiri haiwezi nificha, itaniambia Mwira na yote nifurahi leo, lakini mimi na wewe tulishaacha. Hata nijikukumule, mimi naweza tromper vigilance, so moyo wangu na Mungu aliyezipa mbinguni. Ilikuwa parenthèse ya kubanyang'anyia kitu fulani ya kiroho. Me kwenye tuko ni wapi? Mama nafasi. Amen. Mimi nasema nafasi. Hizi nafasi tatu Mungu aliwaambia kwenye mguu itakanyaga atakuwa pele. Mimi siku mwisho anakumbuka, nitawaingiza mvitu. Nitawaingiza. Akawaverti. Mais sa mtafika kwa Edomu, sa mtafika kwa Waamoni na Moabu, muruki. Msilale hata kule. Msibaki hata kule. Amen. Amen. Mungu hana uwezo wa kubachunga pale. Kwa sababu nipende leo. Au ni somo ya meditation. Bwana Yesu asifiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe kule. Papa amen. Bwana Yesu asifiwe kule. Ndio ni somo ya meditation. Mimi nawauliza, Mungu alikuwa na madhaifu ya kulinda Isaka Misri, ndio mkataza tuseme Misri. Mungu hakuwa na uwezo ya kunyang'anya na Waedomu na Wamoabu na wabakie mule. Ambia aliye pembeni, heshimu maprincipe za mafanikio. Umwambie maprincipe za mafanikio, Mungu ana nafasi. Oh, Mungu Baba nifanikishe. Mungu Baba nifanikishe. Niko na waombea, si leo tunaclôturer ile séance ya kuombea kazi za mikono. Juu semaine itakuya sitawaambia. Kuna ingine séance tutaanza. Mais ya leo ni kuclôturer mikono yetu. Niliwaambia objectif ya hii prière ni ora et labora. Hakuna ya kutandika milango yawe sala yawe sala atukuba yawe sala. Asubuhi yawe sala, mchana yawe sala, magharibi yawe sala, usiku yawe sala. Ambia aliye pembeni mchungaji anakataa. Umwambie wewe ni ora et labora, mwambie vile wewe ni ora et labora. Maana yake omba na utumike. Mgoli hata huko unasikia njoli njoli, unasikia mwili yote wanaipiga, ambia mwili, baba yangu aliniambia usinilalishe kwa hii kitanda. Amen. Amen. Tikisa ndio mwambie toka mpepo ya uvivu wewe. Umwambie ile miujiza kwa omba ni wizi ile unataka ingia hapo. Ile ni wizi, muondoke. Tutaomba midi 13 tunatinduka mashinji. Wagenda nganuchi. Unamona mwana nyungu yafumira umusire okunduti. Onwa kwe mwa mya wenyawo. Enye ile lugha nyuma ya maombi hakuna kusalimiana kwa hivi. Wewe hapo. Mwenye atakudistraire na salamu hapa na ndoto, umwambie ya ndoto ni mkanisa, hivi tumeshakuwa nje kazi. Na msarau kazi hufa. Na inawatakia nyote mtajiriki. Mimi niliwaambia watakuwa tajiri wa kwanza ni mie. Juu yenu yote itakuwa inaishia kwangu. Mimi natumika zangu, nyinyi hamtakula kuzangu, mimi nyinyi nakula kuzenu. Na mwana katala aende basi. Bwana Yesu awabariki. Ora et labora. Haleluya. Mafanikio yetu inatembea na kwenye Mungu alituoriente na kwenye Mungu alitubeba. Yesu anatawala nchi zote. Yesu anatawala nafasi zote. Niko na lenga nini? Mungu anaweza kutubeba hata mwinchi mbaya.
Pale ndio analenga. Mungu akikuoriente anakuambia kazi hizi ndio utafanya. Baba, usianze kuziangalia hivi hizi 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 hizi. Enda fasi fulani, usianze sema hapa nitapata kitu hapa, nitapata nini hapa. Haupati sawasawa na nafasi, unapata sawasawa na principe. Sikia, anamtosha Ibrahimu Uru, nchi ya wapagani, nchi ya sanamu, nchi ya kupiga ramli. Kwenye mbeba na kwa Kanaani, nchi ya kupiga ramli, nchi ya wapagani, nchi ya wachawi, nchi ya waabudu miungu. Tofauti iko sasa wapi? Mbili iko msuverenite ya Mungu. Hamuoni kama kikawaida nafasi zote zinafanya nini? Sina huru kwenye alikuwa nchi mbaya. Kama muona mumema nchi. Et voilà notre Dieu qui est souverain. Les tout autres, les multiformules, les multisystèmes. Amen. Mimi nasema amen. Kama ni Mungu ndio anasema ondoka, usikawie. Enda, usikawie. Ondoka na uende. Amen. Ni nchi ya huru mbaya ya wapagani, ya wachawi, ya walozi. Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako mpaka mahali nitakapokuambia. Mimi mbeba. Ai. Wibito wewe anawira Ibrahim. Mwana chuma renge mazuru maji kanwa. Mbona unatoka mhatari? Nene mhatari. Kwetu sisi, si mtu anipe masio. Kwetu sisi hakuna hatari juu yetu. Kama tu tuko mprinsipe ya Baba, ni Mungu anatuagiza nafasi, hatuna woga, hatuna shaka. Tusi tukiingia nafasi tunajiimpose agano liko juu yetu. Haleluya! Neno linatusindikiza mapatano na Muumbaji. Sasa tunakanyaga pale mara moja, kitu iliyo juu yetu tunajiimpose. Ndio maana somo letu litafika pale. Hakuna nafasi tutakutana leo mwa hii 21e siècle. Tukikutanana leo mwa hii masociété 5 personnes. Papa docteur nadhani hautabishana na mimi. Tukikutana 5 personnes, c'est-à-dire 2 ndio Bakristo na 3 ni Wafrimaso. Sasa tutahama hii dunia. Hata watoto yetu wanaenda kwa université, kuko walimu wabaya wanawafundisha. Oro mnaelewa l'enseignement c'est la transmission. Pako wana transmettre vyenye viko mwao. Mais inaomba hili neno mulielewe au-delà ya jinsi linaandikwa. Kwa kuwa sasa Bwana ametupatia nafasi. Ndio tukiingia mu hiyo be na watoto wetu ile hiyo be wanaidomine. Inageuka yao. Antoke tende wakiingia pale hata mizimu hivi. Ile mizimu tu bakikalea kwa neno la kuambia amekupa nafasi. Sasa anaingia kwa ile nafasi inakuwa yao. Ndio maana niliwaambia neno hili haliko la hii mwezi ya 8, ni la hii maisha tuko nayo ya siku za mwisho. Ni la hii nyakati bado tunaishi. Niomba Baba atupatie nafasi. Chumba changu leo panaendelea. Je vais exagérer plus que vous les chrétiens. Mais qu'est-ce qui vous sauvegarde? C'est la grâce. Mais wao wanatumika zaidi yenu. Kweli wanatumika zaidi yenu. Mais neema ya Baba inatufunika. Na sisi maisha yetu. Na wengine tuko tunapata hata zaidi ya kisi tuliomba. Chupa ya ile neema. Kwa matayarisho yako nilifanya nini hapa? Isaka Pagerari, mazingira ya kiroho ya nchi na ya nafasi ilifanya vita na yeye. Sasa ilifanya vita na yeye. Ufungue Biblia. Isaya hapana, Mwanzo 26 mstari ya 16. Unaweza kuisoma kwa jina la Yesu. Kwa pamoja. Shafungula Biblia zetu. Macho yangu inaanza enda polepole. Ya leo hii. Nasoma kwa jina la Yesu. Abimeleki akamwambia Isaka. Kumbe hatuko pamoja. Kumbe tuko pamoja. Abimeleki akamwambia Isaka, toke kwetu.
Maana wewe wa nguvu sana kuliko sisi. Kama tuliingia nafasi yenye Mungu hakutupeleka na tuna nguvu kuliko ile nafasi, kuliko tudomine, tutapata vita. Na sasa msichanganyikiwe, na kuna nafasi zingine tunaweza ingia, vita inainuka juu chenye tuko nacho ni kikubwa kuliko wao, me alafe tutadomine juu ni Mungu alisema tuingie. Somo gani pale kiroho? Usishangae, nguvu zetu zinaamulia. Niliwaambia jinsi nilipataka problem ile periode ya Mudundo 40. Periode ya Mudundo 40 nilikuwa ningali mhubiri kule kwetu Kurani. Niliwaambia kama mimi sinicheka bila mimi ni mushi. Amajuscule bien encadré bien souligné. Hata sibambie. Kabimbaji baimba asema kaambia Petro hata kusema kwako. Kiswahili yako pekee kwenda kwa sasa. Sasa sisemi kama niko mushi. Si mimi pekee najitoa mkusema. Papa. Au kulikuwa bakomanda wa moya wa Mdundo 40 walikuwa kilima yetu ile iko pembeni ya kanisa yenye banajua kambuli banajua. Alikuwa anaingia ibada, kwa tunamjua, alikuwa anatunziwa centre de santé yetu ya kanisa. Mimi nilikuwa mhubiri central, nilikuwa nasaidia mganga mule centre de santé. Ananifunza na mimi kukohola, kupima homa, mauli. Alikuwa anakuya mule tunamtunza na anafurahi na anaenda. Sasa siku moja nikahubiri na iko mule, nikaona mwanaume anafunga sura, sikuelewa. Kaona anaondoka, kumbe anaenda kamata revolver, akatilimuka akaingia dispa, nasema ndamsubiri hapa. Kilichoendelea ni kipi? Mungu yeye anajua kutuokoa. Sana fika mle anakutana mganga naye alitoka saa ya sadaka anaenda kuhudumia wagonjwa. Anaanza mwambia ule ede fide wako ameniuzi. Ile mafundisho nifundisha ameniuzi. Na ndamuoa leo. Si unajua ile wakati ulikuwa wanaua watu sasa. Anamuuliza problemu ni gani? Anasema mimi nilikuwa mhubiri kusege mseme balo wako ninja. Nilisoma hata shule ya Biblia. Lakini sasa nimeingia mwa hii chama. Na hivi unaniona nimechangiwa ajabu, nimefanya maagano na mizimu na nini, sijisikie kama mimi naweza kufunguliwa tena. Alipokuwa akihubiri, nimekumbuka jinsi nilikuwa nahubiri na amenisumbua kwa sababu najua hata nifanye nini siwezi fundisha tena vitu. Ono mimi napenda nilikuwa naingia mwa kanisa yenu. Me kuliko nilikuwa namuona namuondoa. Sitaendelea kilichoendelea baadaye. Ninakamata ile mfano kuambia Wakristo wanayoti, wasikilizaji na watazamaji, mkomae kiroho. Zipo vita zingine mtakuwa mnaelewa. Mnaona mtu haumkwazi, haumwambie awalabe, mkazi ni chef, unamheshimiaga, vyote unafanyaga, ni subalterne mwenza. Me unaona vitu haviendeki, usiende mbali. Nguvu zako na zake zinapita. Na kama unaonaga unaterekana mtu hapa, vita vita, unaterekana yeye, hamuna made moya, hamuzisheni ya sawa sawa, iko na vyake na uko na vyake, hamukuleba kulia, hauyamkwazaka, me unakutana hewa hewa hewa, jirani hewa uzito, we unampenda, we hauna noma, usiende mbali. Abimeleki, Biblia inasema balimfungia Isaka visima, mesala nafunga visima, ayaya, balifunga visima, mesali lima mulimo ikaitika, salifuga bikaitika. Mbona visima mumefunga? Si mngetosheka basi na visima? Lakini na mulimo inabakera na ufugo inabakera, mpaka wakasema hata tulifunika visima, sasa tumefanya vita na wewe me hautoki, tumefanya vita na wewe me uko na nguvu kuliko sisi, uondoke.
Ambia aliye pembeni, siondoki kama ni nafasi yangu. Kama ni yako siondoki. Wako watu tumewasalimia wanashindwa hata kutuambia jambo sana. Amen. Nitaisema wazi. Ninajua wachungaji wataisomaga kwa ile simunatia ibada ya direct, sina bogo. Wakati mmoja tukafanya conference ya region ecclesiastique yetu ya Selpa. Wachungaji wote wa Nord Kivu na Sud Kivu tukakutana wote. Wakasema Mwira wewe utafundisha conference. Sisabwage ile siku. Mnihurumie vile ndasema msisikie mbaya. Lugha ya zamani ilikuwa mwana hibutamu imoya hivi. Nikasikia tena ile lugha ya zamani. Mchungaji moya ni wa kwao ule ule. Ndio mchungaji wa kanisa mama ya kwao ule. Sitamsema jina yake alishakufa. Akashikwa na nguvu za Mungu, mzee sana. Kasema lugha, kasema lugha. Mchungaji mwingine mkongwe akashikwa na nguvu, katafsiri, katafsiri. Na mimi nikasikia Roho wa Mungu ananiambia fanya mwaliko ya kutengeneza. Nikasikia kisirani ya Roho Mtakatifu nikasema kila mwenye dhambi, nikakonsidere conference kwa msini ya Wakristo. Roho ni ya wanani? Nikasema kila mwenye dhambi aje hapo, aje hapo. Nikaona wachungaji wanasimama kwa wingi, sitasema kwa sauti. Nikate kabisa mtani. Bakakonkoleka mami. Mpaka sasa conference zikasogea, mkutano ikageuka saa ya maombi. Tukaomba, tukaomba, watu wakajazwa, wakatabiri, kusema kwa lugha, Mungu akafungua siku. Mimi mwenye alikuwa representant legal à l'époque. Akaenda wana délégué régional akamwambia leo mwisho usionage tena Mwira kwa luma na roho mpaka sasa. Luma na roho. Nikaelewa mara moja nguvu zangu. Tingisa bibi, mwambie koma wewe koma. Mwambie acha kuwa biskuit. Kuko vita vingine tukosome. Haleluya. Na baba yangu akaniuliza siku moja, mwenda wazimu wewe uko unakoga buchi na mwenda wazimu anakwenda yuko buchi, analokota manguo zako zoliacha chini, anazikimbia na unatoka mumai na unafanya nini? Na uko unasema mwenda wazimu ule, na watu wote watasema nani nani. Tuache madistraction katika jina la Yesu. Niko nairudilia ile neno, Baba wa mbinguni atie mioyo yenu nuru. Mkwe mnagundua hii vita hii, hii vita hii. Kila vita mjue jina yake. Mimi nasema kila vita mjue jina. Mbona hamunielewi? Kila vita mjue jina. Ikichomoka unajua hii. Siwezi ipigana. Nguvu zangu zote zitakuwa zinaipigana. Siwezi kujitega hivi. C'est normal, c'est inévitable. Mais muroho, mkwe mnarudia kwetu tunaenda. Ukikutana vita mnafasi, urudie nyuma tu ujiulize, hii nafasi ni Mungu aliniweka? Ukijua ni Mungu alikuweka, usiende kuomba Baba Mungu nishindie vita vya nafasi. Wewe ambia Baba zidisha nguvu. Juu naona dimension yenye ziko hapa zingali zina déranger, zina déranger, zina déranger, mais hazikingi. Ah, kuko neno Roho Mtakatifu ananipa. La prière. Mnisikie. Maombi inafanyaga ile guerre tunaitaka offensive et défensive. Kusomea pamoja ndio mniulize ndio nini? Nani collègue huyu? Haleluya! Maombi yenu leo kwa nafasi yenye Mungu atabaweka ifanye vita hivi mbili. Ifanye guerre offensive. Maana yake kuchokoza, kuzibula mtumi. Hata hawakusema hawala wewe peke unafanya nini? Unalokota lijiwe na wasibula mo njuku mwahongira mwe mkafashe zokwe. Unawasibula mo lijiwe wewe peke. Ile guerre offensive. Wewe peke unaenda chokoza, una attaque. Amen. Inaomba nafasi zenye Mungu ametuweka. Kama ni mndoa ni nafasi yetu. Kama ni mkanisa ni nafasi yetu. Kama ni mkazi ni nafasi yetu.
Zinafanya ile nafasi pale penye nguvu zetu zina déranger. Tuwe tayari kuvita hivi viwili na tuviweze. Tuweze offensive, tuchokoze ngumi kwa ngumi, kipasi kwa kipasi. Bakifanya contre attaque, habanisikii. Bazoea kubadilisha ile mambo. Bakifanya contre attaque, wanakuponyoka, wanakimbia. Bako wanawaza wewe unapigana na wewe. Mais hawana habari kuko prière ingine ingali defensive. Hawatayazi. Tusimame tuombe Mungu sasa nakata. Kesho neno linaendelea. Amen. Kwa hiyo Bwana cheko liwaza taendelea. Saa zinafika. Bwana wabariki. Tunaachia kwetu, tutaendelea kesho. Haleluya. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Hakuna hata kunisaidia. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni hayajibuye maombi yetu. Ninapenda tena. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni hayajibuye maombi. Kisha pia prie fois. Yuko Mungu, Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yuko Baba, Mungu mbinguni hayajibuye maombi. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Sikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana, Bwana, mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana, mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana, sikiaye maombi. Imba pamoja na mimi ndio naomba. Ujibuye kwa moto. Bwana, mwaminifu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yuko Mungu mbinguni hayajibuye maombi. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yuko Mungu mbinguni hayajibuye maombi. Asikia, anajibu. Asikia maombi yetu.
Mimi nataka maombi ya kwanza mbele tubariki kazi zetu za mikono. Mimi nataka ufanye declaration. So microphone.
Ninataka ufanye declaration. Mwambie Baba, nipe nafasi. Iko sawa mnielewe? Ambia Baba, nipe nafasi. Mimi natangaza, ninasema Baba akupe nafasi. Mimi nasema Baba akupe nafasi. Akishuka madhabahu akuone mule ndani. Akidebria wachuruzi akutane huko ndani. Wafugaji, walimaji wote nafasi. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Anza kupaza sauti yako. Anza omba. Anza omba. Anza kutangaza. Lazima uwe na anwani. Lazima uwe na anwani. Lazima uwe na address. Oh, akupe nafasi.
Nafasi Bwana,
Ile ndoa ni yako, ni nafasi yako.
nafasi
Ile ndoa ni yako, ni nafasi yako. Ile kazi ni yako, ni nafasi yako. Akupe nafasi.
utawala utawala,
Akupe nafasi. Mahali pa pekee, mahali pako, mahali pako binafsi.
utawala
Akupe nafasi utatawala.
tawala, nafasi,
Akupe nafasi utatawala.
nafasi ya kustawi, nafasi ya kustawi,
Akupe nafasi ya kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Muimani we na nafasi, muvipawa we nafasi, mukarama we nafasi, kanisani we na nafasi, ndani ya madhabahu ya Baba we na nafasi. Miguu yako itawale, hii miguu yako kwa itakanyaga pawe pako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafasi, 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 nafasi. Tunaomba nafasi, tunaomba nafasi, tunaomba mahali, tunaomba address katika uchuruzi nafasi, katika ndoa nafasi.
nafasi,
Iwe yetu, iwe yetu, iwe yetu, iwe yetu, iwe yetu.
tutawale, tutawale pale, tustawi pale, tumiliki pale Bwana, nafasi, nafasi si Bwana, ambapo tutapanuka, nafasi ambapo utapanuka Bwana, nipe nafasi Bwana, nipe eneo, nipe mahali Bwana, nipe nafasi Mungu, ambapo tutapanuka, ambapo tutatawala, ambapo tutapata
Haleluya, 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 haleluya.
ndio tunahitaji katika maisha
Roho ya utawala isindikize wana wa, roho ya kutawala isindikize wana wa.
jamaa zetu, katika maisha yetu.
Haleluya.
Tutawale Yesu, tutawale Bwana.
Endelesha maombi, ambia Baba akupe nafasi. Ile nafasi sikutawala, wewe njoo uitawale. Ile nafasi sikutawala, ile kazi sikutawala, wewe njoo uitawale. Ile ndoa uitawale, ile maisha uitawale, ile kazi uitawale, isikutawale. Kila nafasi uitawale. Ukikutana na wajumbe wa giza watawale, ukikutana wachawi watawale, magonjwa uizuie, vyote uviweze, wewe utawale kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Nipe nafasi Bwana, nipe nafasi Yesu, nipe nafasi Bwana, nafasi ambapo nitamiliki.
Amen. Sikia, kila mtu afungule Biblia yake, tutaomba sawa sawa na neno. Hata iko elektroniki, fungula hayo. Fungula Biblia yako. Kama huna Biblia wewe tega mikono, utaomba sawa sawa na hivi. Mwanzo sura 1 mstari wake wa 28. Ni wote mseme Mwanzo sura 28, sura 2, hapana, sura 1 na mstari wa 28. Kila mtu alishaiweka mwakili. Mwenye hana Biblia alishaiweka. Mwanzo mstari huko mwenye hayasema Mwanzo mstari wa ngapi? Ambia aliye pembeni pale ndio tutaomba. Mwambie pale ndio tutaomba. Mwanzo, mimi nasema Mwanzo sura 1 Ukitaka uombe na unafungula macho, ningali naisoma. Ukitaka uombe na unafungula macho, useme na ile neno pale, mtu hanifuati, useme na ile neno. Ninaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akawabarikia.
Amen.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. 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 Amen.
Mtu ayasikia. Mungu akawabarikia.
Amen.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale nini?
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Samaki wa baharini, nini? Ndege wa angani, na nini? Na kila kiumbe chenye uhai kitambacho juu ya nchi.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, neno hili ni letu, neno hili ni letu.
Mungu,
Hii ndio maombi yetu leo. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Baba, Mungu wa baba zetu, Mungu wa madhabahu ya Nayoti, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ulisema hili neno, ukaliambia babu yetu Adamu, ukamwambia yeye na kizazi chake, ukawabarikia, ukasema wazae, waongezeke, wajaze nchi, watiishi, watawale samaki, bahari, kila chote.
haleluya, sifa hili neno Bwana lisindikize, hili neno lipae kwa nami
Roho hii ninaipokea kwa jina la Yesu. Maandiko hii ninaimeza kwa jina la Yesu. Ewe Mwanzo sura 1 mstari wa 18, na kufanya kuwa wangu, na kufanya kuwa wangu. Wewe ni wangu kwa jina la Yesu.
Zae, ongezeke, panuke, tawale, tawale,
Wewe ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni watoto wangu, wewe ni wa mke wangu. Ninakupa mke wangu, nakupa watoto wangu, nakupa wijukuru na wijikuruza na wijikororo wote.
nishinde, nisishinde hapa, miliki pamoja na mimi pamoja na mke, mimi pamoja na kwa jina la Yesu Kristo unisaidia Bwana.
Ninakupa madhabahu hii, ninakupa wewe neno. Mwanzo 1:18, ninakuandika juu ya nyuso za Wakristo wote wa Nayoti. Ninakuandika juu ya kizazi chetu.
Haleluya.
Lazima tutazaa, lazima tuongezeke.
Kweli Master uliweza, utusaidie tuzae, tuongeze, tuongezeke Master Bwana.
Leo ninajiongeza, najiongeza kwa jina la Yesu, natawala kwa jina la Yesu.
Haleluya, kwa jina la Yesu unasema Master utanipa Mungu
Ni neno lako. Natawala dhahabu, ninatawala dhahabu, natawala diama, mlimo ninaitawala, ufugo naitawala, madhabahu hii ninaitawala, injili ninaitawala, vipawa ninavitawala, karama ninavitawala, utajiri ninaudhihirisha.
kazini na haleluya, tangaze nchi na Bwana wamiliki Bwana. Haleluya,
Mimi ni mtawala katika jina la Yesu.
na kutawala juu ya samaki, bahari na ndege za anga na kila kiumbe kitambaacho nchi.
Wewe neno, wewe neno, wewe neno, nakufanya kuwa wangu. Wewe neno, ninakufanya kuwa wangu. Wewe neno umekuwa wangu. Wewe neno umekuwa wangu.
Haleluya, lipaye neno lipaye neno Master Bwana linisindikize mimi na ndoa, mimi na mama, mimi na watoto, mimi na maisha yangu.
Ninakumeza, ninakumeza kwa jina la Yesu. Ninakumeza, ninakuweka juu ya mali, nakuweka juu ya keti, ninakuweka juu ya Antoni, nakuweka juu ya Chifu, nakuweka juu ya Elisa, juu ya Kasimi, juu ya Devi, juu ya Chuma, juu ya Sami, juu ya Sami, uzao wangu wote, juu ya watoto wangu wote, kila wote waliopita chini ya miguu yako, kila wote waliopita nyumbani mwako, ninawasindikiza na neno hili, wijukuu wangu wote na wijukuu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hili ndoa Master Bwana, juu ya ndoa yangu Master Bwana, hili neno Master Bwana lipae mwili, lipae hili neno Master Bwana lisindikize lisindikize Bwana, na wote wote wakapiga Master Bwana, na kuendelea tote Master Bwana, hili neno liwasindikize, hili neno liwe nao.
Ninakuweka juu ya uzao wangu wote, nakuweka juu ya Giselle, nakuweka juu ya Pasifike na mume wako, nakuweka juu ya Brother nakuweka juu ya Chuma, na kusindikiza wewe juu ya kazi yako kwa jina la Yesu.
Sifa kwako Yesu. Hili neno Master Bwana liwe na jamaa, lisindikize ndoa yangu, lisindikize mke na watoto, lisindikize Master Bwana, lisindikize lisindikize bahari, lisindikize uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakuweka juu ya kizazi changu chote, juu ya wale wote wanaoheshimu mafuta iliyo juu yetu.
Mwaka wake hili neno Master Bwana livae mwili kwa haleluya, waishi Master Bwana, watawale washinde, kwa jina la Yesu Kristo, wamiliki Master Bwana, watawale Master
Wewe ni wangu, wewe ni wa madhabahu hii, wewe ni wetu. Lazima tutawala, lazima tutawala, lazima tutawala. Tangu tarehe ya leo, hizi kazi tumezitawala, mabilo tuzitawala, Wamiliki.
Wamiliki Papa, kwa jina la Yesu Kristo, wakiwa popote watawale, wamiliki basi Bwana.
Wakienda Ulaya watawala, wakienda Kanada watawala, wakienda Amerika watawala, wakiingia mndoa watawala, wakioa watawala, kila kwa watembea watawala, shuleni watawala, kazini watawala, wawe mashujaa kwa jina la Yesu.
Haleluya, utawale Bwana, watoto wetu watawale basi Bwana, ili kuwabarikia, wabariki Baba, wabariki kanisa, wabariki nchi, watawale. Haleluya, Yesu.
Tunawaagizia utawala, watawale katika jina la Yesu.
Haleluya, bariki Bwana, tumewarithisha watoto wetu, tumepata kuona
Haleluya. Neno la Mwanzo, watoto wetu walio nchi zingine, walio province zingine, watoto wa Nayoti, wasikilizaji, hata wenye watatutazama nyuma ya hapa, hata wenye watafuata maombi hii kila leo, kila siku mtu atafuata hii mahubiri na hii maombi, itengeneze kazi.
tunakuona ni neno katika jina la Yesu, hata wale wangali ndani ya kule, ili neno liwasindikize, wako watembee katika walipite sipapakwe.
Hata miaka ipite, hata miaka elfu ipite, kila mwenye atatufuata katika maombi hii, neno la Mwanzo 1:18 limfuate, nawe liwe lako.
Haleluya. Baba, tumewarithisha basi Bwana kizazi hadi kizazi. Oh, haleluya. Sifa kwako Yesu. Bwana hakika ili neno litawasindikiza, utawafanya washindi, utawafanya mateka, utapambuka basi Bwana.
Hata utufuate leo nyuma ya ibada, hata utufuate nyuma ya miaka, na wewe utawale, na wewe utawale, na wewe umiliki.
Wakiwa chuoni, wakiwa shuleni, hakika kwenye shule za msingi watawale basi Bwana, ili neno liwasindikize wakiwa kwenye maternelle, ili neno liwasindikize wakiwa kwenye primary, ili neno liwasindikize wakiwa kwenye sekondari, ili neno liwasindikize wakiwa chuoni, ili neno liwasindikize.
Mwanzo sura 1 mstari ya 18, ifuate kizazi chetu, ifuate kizazi chetu, ifuate kizazi chetu, ifuate kizazi chetu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Kazi zetu tunazileta karibu na madhabahu ya Baba. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa wazee wa kanisa waje wasimame kwa madhabahu. Nilipo ungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Nashiba, nashiba rohoni Bwana yangu, na moto wa mbinguni
Napata
Sisi wote tuko kwa magoti. Tunataka bariki kazi zetu. Amen. Kwa malishaanza sikia harufu ya mafanikio. Kwa malishaanza sikia harufu ya kupanuka. Tuko tunazipanua. Makioski ziko zinageuka mabutiki. Mabutiki ziko zinageuka maalimentation. Maalimentation ziko zinageuka madepo na madepo. Saki moja iko inapanuka. Utatawala kwa machingazi. Utatawala kule kusoko zote utatawala. Hakikisha tu Mungu anakubeba. Ungali unalangulia hapa, unataka panuka kwenda mbali. Penye madiplome ziko hapa, msiogope, mnataka kuwa consultant. Watabalika huko na kule, haiko tena university moja. Na za nchi ambayo watakuita. Haleluya. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa niliponga mama kosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Nashiba mimi. Haleluya. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, maana mwa hii maombi tumekushomea, tumekataa shomashi, na hapa kila mtu yuko ana deklare kazi ambayo ataifanya. Hii kazi ambayo Ataifanya. Ninaibariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wana wako wamekuwa hapa, wa baba na wa mama, wa kaka na wa dada. Hizi ndio kazi zao, hizi ndio kazi zao. Wanaziacha kwa hii madhabahu, wanakuja kuzibarikia kwa hii madhabahu, wanaziweka kwa madhabahu yao, wanazileta kwako kwa jina la Yesu. Mimi nazibariki, mimi naziagizia baraka, mimi naziagizia miujiza. Pepo za ukosefu, kazi hii isimeze. Wewe pekee ndio ulisemaka utabariki kazi za mikono yetu. Haiko wewe ndio ulisema vile Mungu kwa ile kitabu chako cha Kumbukumbu 28 ukasema kazi za mikono nitazibariki. Njoo hizi sasa, njoo hizi sasa, njoo hizi sasa, njoo hizi Baba, tunazihakikishia, tunadeklare baraka kwa hizi kazi zetu, tunadeklare upanuzi, élargissement au nom de Jésus, élargissement au nom de Jésus. Zipanuke, zipanuke, zipanuke kwa jina la Yesu, ziendelee kwa jina la Yesu, zijenge madhabahu, zijenge nyumba, zinunue magari, zilete vyakula, zisaidie wajane, zisaidie mayatima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi hizi zipanuke, zipanuke kwa jina la Yesu, zipanuke kwa jina la Yesu, zipanuke kwa jina la Yesu, ziendelee kwa jina la Yesu, ziinuliwe kwa jina la Yesu. Leo ninazipanua, ziwe za ajabu, ziwe za ajabu, ziwe za ajabu. Wakutafute katika jina la Yesu, wakutafute katika jina la Yesu. Ujulikane katika ufundi wako, wewe uwe fundi stadi. Ninabariki kazi zako, diplome yako naitakasa, ipate kazi zaidi ya diplome, upate kazi zaidi ya diplome yako, upate kazi zaidi ya diplome yako, upate kazi zaidi ya diplome yako, upate kazi zaidi ya kabila yako, kazi zaidi ya mlima wako. Wasikuangalie jina, wasiangalie sura, mbingu zikusindikize. Pokea promotion, promotion kwa jina la Yesu, promotion kwa jina la Yesu. Maentreprise na maentreprise, maentreprise na maentreprise. Tarehe ya leo, tarehe ya leo, mimi nabariki kazi hizi, mimi nazitakasa, mimi naziinua, ziendelee. Hakuna vihombo, hakuna vihombo, hakuna kuibwa, hakuna kupoteza kwa jina la Yesu. Emploi zikuje, emploi zikuje kwa jina la Yesu. Tunafukuza wapagani, tunakuweka wewe. Tunafukuza mafrimasoni, wewe uingie. Tunafukuza mafrimasoni, wewe uingie. Aba mafrimasoni wanakuongoza, mimi nawashusha ground. Wewe waze waongoza leo, tarehe ya leo, pokea promotion, pokea promotion kwa jina la Yesu. Wewe ulibalangulia, tangu leo wewe balangulie, tangu leo wewe balangulie, wewe balangule kwako, wewe balangule kwako, wewe banunue kwako. Kila matatafuta mchuruzi atafute yako, kama hajakuona asinunue. Mwenye atatafuta vya kutengeneza nyumbani atafute expertise yako kwa jina la Yesu. Natangaza hiyo kibali, natangaza hiyo kibali, naitangaza kwa jina la Yesu. Naagiza miujiza, naagiza ishara. Haleluya, haleluya. Yesu sifiwe. Hiyo ndio miujiza yetu natangaza, na nina matumaini hawa watakuwa vichwa, watakuwa vichwa. Wameomba, wameomba, sasa wanaenda tumika hivi, wameomba wanaenda tumika. Mbingu zikusindikize, miujiza kusindikize, hakuna kizuio kwako, hakuna blockage kwako, kwa jina la Yesu. Baba amekupa nafasi, Baba amekupa nafasi, Baba amekupa nafasi, Baba amekupa nafasi tena yenye kupanuka, haiko ya kidogo, ya kuendelea, ya kupanuka. Sifa kwako Yesu. Hivi ndivyo tunabariki hili taifa ulilotupa. Lazima waone na waguse. Simama mahali uliko, fanya maombi ya shukrani ya dakika 2. Anza kudeklare juu ya kazi zako, anza sema nimebarikiwa. Ile monta uliyoiomba hakikisha imeingia. Usiende unaomba tu ovyo ovyo. Franga ze ulideklare, ambia Baba zimekuwa zako. Ambia Baba ile nafasi imekuwa yako. Wewe umekuwa mchuruzi wa madini makubwa, maoro utachuruza, diama utachuruza, kaseriti inageuka yako, vyote vinageuka vyako, viwe vyako katika jina la Yesu. Yesu sifiwe. Anza kufanya declaration, unasema mimi njoo ule, hauko tena ule wa juzi na jana. Alright, la bora.
Omba na utumike. Hivi utatoka hapa leo, kazi fanya. Usibakie tena nyumbani. Usikaagae chumbani. Zipo baraka zinakusindikiza. Ipo miujiza inakusindikiza. Baba anaenda kukumbuka. Baba anaenda kutendea mema. Baba anaenda kukujali. Asante Yesu. Asante Baba. Tunakushukuru sana. Tunakuhimidi sana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tega mikono miwili. Hata utege pamoja na vyako na wewe ni sawa tu. Tunasoma neno la Mungu. Bwana Yesu awe wenu.
Amen.
Haleluya. Hesabu sura 6 mstari ya 24 mpaka 26. Hesabu sura 6, Nombre chapitre 6, le verset 24 au 26e verset. Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Bwana akubariki na kukulinda.
Amen. Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen. Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen. Amen.
Ninarudia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baba, katika uwezo ulionipa, ninasimama kwa madhabahu hii.
Katika jina la Yesu.
Hii yote ambayo watoto wako wameomba, wape zaidi ya vile wameomba. Juzi na jana walikuwa washomee, leo mshomeni na wakia kwa hii madhabahu. Lile neno la Mwanzo sura 1 mstari wa 28 imekuwa lao. Wewe pekee ndio ulisema ulipotuumba ukatupa uwezo ya kutawala, na ninawaambia leo watawale, mali zote wazimiliki, nyumba wazimiliki, kazi wazimiliki, ndoa wazimiliki, kila kwa watakanyaga watawale, wasitawaliwe bali wamiliki, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika Yesu. Amen.
Amen.
Upokee na mwende na amani.